Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, itaochezwa tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Kuna mengi sana ambayo yameongelewa kutokana na dabi hii, lakini kikubwa ni baada ya kauli ya afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe kusema kwamba dabi itapigwa pale visiwani Zanzibar New Amaan Complex, wenyewe Young Africans wakibatiza jina kipaita Guantanamo Bay baada ya michezo ya CAF Champions League kuchagua uwanja ule wakiita Guantanamo Bay, wakiamini kwamba utawapa matokeo mazuri, na tumeshuhudia michezo miwili wakipata matokeo mazuri, mchezo dhidi ya FAR Rabat tukipata goli 1-0 na mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie wakipata goli 3-0. Mchezo dhidi ya Ahly hawajapoteza, wamepata sare ya 1-1, tukimaanisha bado hapo ni matokeo mazuri ambayo wameyapata pale. Baada ya kutoka katika michuano hiyo, wakatangaza rasmi pia mchezo wa dabi ya Kariakoo watautumia uwanja wao huo kama uwanja wao wa nyumbani. Ndipo ambapo minong'ono mingi ilianza kutokea, tukisikia story nyingi sana zikitokea, Simba Sports Club nao wakihoji kwa nini inachezwa pale, lakini kupitia afisa habari wao Ahmed Ally akisema wao hawajalalamika, ila wanauliza maswali, sababu gani ambazo zimepelekea dabi kucheza pale. Wanataka ufafanuzi kutoka bodi ya ligi, na bodi ya ligi imetoa tamko dabi itachezwa pale, na pia ametoa ufafanuzi kwa nini dabi inaenda kuchezwa pale New Amaan Complex Zanzibari, wenyewe Young Africans wakipaita Guantanamo. Young Africans kwa upande wao wanafurahia dabi kwenda pale kwa sababu wanaamini ni uwanja ambao unawapa matokeo mazuri. Nilikwambia hapo awali michezo ambayo amecheza pale msimu huu, wamechukua kombe pale pale katika uwanja wa New Amaan Complex, kombe la Mapinduzi, na umeona vile ambavyo imekuwa furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans wakifurahia dabi kwenda pale. Mashabiki wa Simba wao wakitoa baadhi ya sababu mbalimbali, na umeweza kuona interviews hata hapa kwetu wakisema mara mbali pale hawataweza kufika mashabiki wengi, wengine wakihoji kwa nini kanuni zimekaa vipi, lakini bila shaka bodi ya ligi imetoa ufafanuzi huo. Sasa baada ya hilo kuongelewa sana, kuna jingine ambalo limeibuka, na hapa nimewasha mic, niko na maoni ya Hans Raphael kile ambacho anakiongea baada ya Simba sasa kutoa sababu mbalimbali. Hivi sasa wanauliza uraia wa mchezaji ambaye kiungo mkabaji au kiungo wa chini wa Young Africans anaitwa Mohamed Damaro, akisema kwamba Damaro huyu ni raia wa nchi gani? Yaani kuna sababu nyingi ambazo zinatokea, pengine ikionekana kama Simba wanataka kuikwepa dabi. Na michezo ya dabi hivi karibuni unafahamu imekuwa na mambo mengi sana. Tumeona msimu uliopita watu walianzisha kampeni hapa hatuchezi, Young Africans walianzisha hilo, lakini pia hili ilitokana na Simba Sports Club wakisema kwamba amezuiwa kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mengi sana alitokea mpaka dabi ikaja kuchezwa mwisho kabisa, ilikuwa ni mechi ya kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara. Yaani mengi sana alitokea. Sasa tunaona kama bado hizi scenario zinaanza kuendelea hivi sasa, swala la Damaro likionekana kama liko serious sana, likionekana kama linachukua nafasi sana. Sasa Hans Raphael ndiye ambaye alianza kutoa taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikusomee kile ambacho amekiandika, halafu utanipa maoni yako hapo chini na kuhusu hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hans Raphael anasema kwamba inasemekana kuelekea mechi ya tarehe 1 Simba anataka kujua na kuona passport ya Damaro. Anasema kwamba inasemekana kuelekea mechi ya tarehe 1 Simba wanataka kujua na kuona passport ya Damaro. Simba wanataka kujua Damaro ni raia wa nchi gani kuelekea mechi hii. Agenda ni nyingi sana. Akisema kwamba Simba wanataka kujua Damaro ni raia wa nchi gani kuelekea mechi hii, ajenda zimekuwa ni nyingi sana. Hii imekuwa pia ajenda nyingine ambayo Hans Raphael anatufahamisha akisema Simba wanataka kujua Damaro ni raia wa nchi gani. Lakini posti nyingine anasema kwamba siku zote Simba alikuwa wapi kulalamikia ishu ya Damaro, akiwauliza swali, kwani Damaro kaanza kucheza ligi ya Tanzania kama mzawa leo? Akiwa na Singida msimu uliopita mbona hawakulalama? Bado anaendelea kuuliza maswali Simba akisema kwamba kwa nini Simba wanazua hili jambo siku chache kabla ya dabi? Mtu akisema Simba wanaogopa dabi na wanatafuta njia ya kukimbia dabi, atakuwa anakosea au atakuwa ana makosa? Simba chezeni mpira, acheni hizo mambo. Simba chezeni mpira, acheni hizo mambo. Akiweka conclusion hapo, akiona Simba kwamba kama kuna sababu ambazo wanazianzisha kuikimbia dabi ya Kariakoo.
Kukimbia mtanange ambao unapendwa na watu wengi Afrika ya Mashariki, Tanzania na Afrika kiujumla. Hebu niachie maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Hans Raphael, akivumbua sababu nyingine ambayo ya kusemekana Simba bwana wameanza kuulizia uraia wa Mohamed Damaro, kiungo mkabaji pale Young Africans ambaye pia amechezea Singida Black Stars kwa mafanikio. Tukisema kwa mafanikio kwa sababu ilimaliza katika nafasi nzuri na kufanya timu hiyo pia kwenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup msimu huu, lakini nao hawakufanikiwa kufuzu. Kwa hiyo msimu huu ametua Young Africans katika dirisha dogo la usajili, na tumeona sasa maswali yamekuwa mengi sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba akiuliza uraia wake, lakini msimu uliopita akiwa anachezea Singida Black Stars hawakuhoji hilo, lakini upande wa Young Africans wamekuwa wakihoji wakisema kwamba yeye ni raia wa nchi gani na wakitaka kuona passport. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, na udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja, lakini pia wale ambao wako mikoani kule wanatuma. KP Auto Color bwana, hawa ni mabingwa kabisa ambao wanauza rangi bora kabisa za magari, hususan bwana wana brandi moja kubwa ambayo wanajivunia nayo inaitwa Advanced Automotive Paint. Ukifika pale KP Auto Color utapata rangi bora kabisa hiyo, lakini pia na rangi nyingine kama 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, Puti, zote tuzipata pale. High Gloss zinapatikana kwa bei nafuu sana, lakini pia KP Auto Color wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta na skani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo wewe utakuwa unaihitaji. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Itakuwa ni vizuri sana kama ukiwachagua siku hii ya leo. Wanapatikana pale Ilala mkabala kabisa na Machinga Complex, au pia pale kwenye daraja la reli ya SGR ndipo ambapo wanapatikana KP Auto Color. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage au pia wewe ni mmiliki wa gari, basi leo hii wachague KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora kabisa, na wanauza kwa jumla na rejareja na mikoani pia wanatuma. Namba zao utaziona katika tangazo hapo mwishoni. Pointi ya msingi, wachague KP Auto Color kwa rangi bora kabisa, rangi ambazo zinadumu na kufanya gari yako ionekane poa kabisa. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.